Amani sana kwa wewe ambaye tayari umeshabonyeza alama ya subscribe ambako chini ya video yako, lakini amani sana kwa wewe ambaye tayari pia umeshabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kwa kupata taarifa na habari mbalimbali kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bada wiki hii imekuwa na mambo mengi sana, lakini pia wiki hii pia imekuwa na mitazamo tofauti tofauti ya watu katika mitandao mbalimbali, lakini pia hata katika jamii pia. Hii ni kwa wale ambao wanafuatilia ishu mbalimbali za siasa ambazo zimekuwa zikiendelea hapa kwetu nchini Tanzania, huku mgombea wa urais kupitia chama cha CCM, namzungumzia Daktari Samia Suluhu Hassan, akiwa anaendelea pia na kampeni zake mbalimbali akiwa maeneo ya alikuwa Kunduchi kule Zanzibar, lakini pia wakati huo Humphrey Polepole naye pia akiwa anaendelea pia na mambo yake pia huko katika mitandao ya kijamii. Kama kwa wale ambao wanafuatilia, naamini kabisa watakuwa wanafahamu hiki ambacho ninakizungumza hapa hii leo. Lakini sio hivyo tu bana, haijaishia hapo. Kama umekuwa ni mfuatiliaji pia wa mitandao hiyo hiyo ya kijamii, naamini kabisa umeona kile ambacho kipo kwa ndugu yetu Josephat Gwajima aka Jasusi la mbinguni. Bana, amekuwa na mwendelezo pia mkubwa zaidi wa kuendelea kuitaka Tanzania kwa udi na uvumba. Hii ni baada ya akiwa anaonekana pia sauti yake inasikika katika mitandao mbalimbali ya kijamii akiwa anaomba. Ehe, aliomba kama alipiga masaa 24, yani siku moja non stop, yani bila kustop au bila kuacha, akiwa anaendelea kuomba. Yote kwa yote pia anaiombea Tanzania, lakini kuna maneno yake pia back in the day alizungumza akasema kwamba Mungu amempa Tanzania, kwa hiyo very soon tu tutegemee Tanzania itakuwa mikononi mwa Gwajima. Hii alizungumza akiwa kanisani, lakini kwa wiki hii tumeshuhudia baada ya kumaliza ile press yake na baada ya kuwa kimya, tumekuja kushuhudia pia amekuja kurudi Gwajima na alikuwa anaomba sana. Yaani wiki hii ni kama amepiga kama siku nzima, lakini hata siku ya jana pia alikuwa anaomba, usiku pia huu pia ameamka pia kwa maombi, na maombi ambayo anaipiga anapiga maombi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Yaani alikuwa live YouTube, lakini pia na katika mitandao yake mingine mbalimbali ya kijamii ambayo amekuwa akiitumia akiwa anaenda live kabisa, kila mmoja kumsikia, na alikuwa ananena kwa lugha. Sasa wengi wameshtuka wakasema kwamba huenda kabla ya hizi siku ambazo zimebakia kama siku 30 na kitu hapa kufika uchaguzi, huenda ikatokea pia kitu ambacho ni mageuzi au mapinduzi fulani yakatokea kwa sababu ya maombi ambayo Gwajima amekuwa akiyaomba, kwa sababu yeye anaamini kwamba Mungu ameshampa Tanzania tayari na ipo mikononi mwake, lakini pia hatujafahamu kwamba atatokea pia chama gani. Je, atatokea CCM au atatokea Chaumma au atatokea ACT au atatokea chama gani? Lakini yeye anachokiamini ni kwamba Mungu amempa Tanzania na sasa hivi anachokifanya yeye ni kukamilisha kile ambacho Mwenyezi Mungu amempa. So mwaka huu utakuwa ni mwaka wa tofauti sana, tusubirie, lakini kubwa zaidi tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu bana azidi kutufanyia wepesi ili mambo yakae vizuri na uchaguzi uweze kuisha kwa usalama kabisa. Maoni yako ni yapi? Na maoni yako, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya bmmbasha TV.